Wataleta uthibitisho wa mimi kushtakiwa. Na wengine mmoja wapo katika wale waliokamatwa wamekamatwa kwa sababu kulikuwa kuna barua ya mtu anaitwa Saleh Mohamed somebody, wanasema sijui ni mtu wa Temeke Tefa something. Kwa hiyo wanaibadilisha inaonekana mimi ndio naitwa Saleh Mohamed, na yule mtu akasema huyu ndo Saleh Jembe, ndio jina kamili la Saleh Jembe. So naye nataka tuthibitishie mimi naitwa Saleh Jembe kivipi. Mwingine akasema mwaka wake wa kuzaliwa ni huu, nataka naye atuthibitishie kama kweli ndio mwaka wangu wa kuzaliwa. Kitambulisho unajua ni kitu ambacho unaweza kaenda sehemu yoyote. Tunatoa vitambulisho sehemu nyingi sana. Kitambulisho chako kinapigwa picha siku nini na nini vinawekwa. Lakini sasa sijui kama hivyo vitambulisho yani ndio itakuwa kwamba kikionekana ndio kitaonekana ulikitoa sehemu. Ni watu wametengeneza namna fulani ya kutaka kunirudisha nyuma. Mimi nilivyoichukulia, kwa sababu mimi ndio nimekuwa mtu nazungumzia sana kuhusiana na issue ambazo zinaonekana kuwa vina vimelea vya upangaji matokeo, na nimekuwa nikikemea sana jambo hilo. Sasa naona wanataka kufanya kama trick hivi, yani watumie mimi kunirudisha nyuma kwamba kesho nisizungumze. Tena hapo sasa nataka nikwambie ndio wamepoteza muda wao. Nitasema sana kadiri ya uwezo wangu bila ya uoga, na nimegundua kama ukiona watu wanakutafutia kitu cha uongo, wanakutafutia kitu cha kutengeneza, maana wanakuogopa. Kama wao ni watu, mimi nataka nikwambie wale wote waliotengeneza haka kitu ninaamini sasa hivi wananiona. Waje tuweke mimi mjadala na wao, wasikae pembeni kule kwenye social media. Unajua the bad thing is kwa nini unataka kuattack kwenye personality? Waje wasiseme vitu vya uongo. Mimi sisemi uongo, mimi nasema ukweli. Na mimi niwaambie sijawahi kurudishwa nyuma na uongo. Kwa hiyo waoga wengi ndio walijaribu kufanya hivyo. Nimewaona wengine ni makoma wenye ndoo walijaribu sana kuzishare hizi kwenye magrupu. Mmoja kazima simu, naendelea kuwatafuta, natafuta screenshots sijui klabu gani, lakini makoma wenye ndoo
Makomando wa klabu gani? Mpaka sasa wako wangapi?
wanne.
Wanne.
Wawili wamekimbia, wamezima simu, kuna sita, we still tracking them. Tutawapata tu. Na nilifikiri kama nitakuwa sina hiyo huruma ya mtoto wa mjomba na shangazi, tutawafikisha mahakamani.
Saleh, unahisi vimelea vya upangaji wa matokeo ambavyo unavikemea wewe kwetu vipo katika hali gani na nini ambacho tunapaswa?
Nimeshaeleza, sitaki kurudia. Nilieleza angalia huyu alivyofunga, nilieleza angalia hiki kilivyotokea, nilieleza huyu angalia alivyofanya. Nimeeleza. Sasa hiyo nafikiri ndio inataka kuwa kama nafikiri kuna juhudi. Nimegundua ile imenipa alert kubwa sana kwamba kuna watu wanataka kunirudisha nyuma kwenye hilo kwa kunitafutia mfano kwamba sasa mbona na wewe ulionekana una hiki, si ndio? Sijaonekana na hiki sina, na bahati nzuri yasema maana ile imeanza na kumekucha. Alafu CCTV za sasa CCTV mnazo, kwa nini hamziweki? Na mmoja kama hiyo kusema ameshtakiwa kwa kuonekana kwenye hivi, nani amekuambia mfano kama hapo akikaa timu au akikaa marefa hauwezi kwenda kukaa na wewe? Na mtu mwingine anasema kwa sababu wewe kwako ni Dar es Salaam. Sasa kama una kulala kwenye hoteli unataka watu wote wasiwe nayo. Na nani alikwambia hoteli ya Dar es Salaam hauwezi ukalala? Nani alikwambia hoteli za Dar es Salaam ni wageni? Mbona mnaendaga sehemu unaandika kutoka Dar es Salaam kwenda Dar es Salaam, si ndio? Kwa watu wanataka watu wote wakae kwenye lodge au guest house. Kwa hiyo unajua ni tabia za watu ambao nafikiri uwezo wa kufikiri ni mdogo, ambao wenye chuki na wivu, ambao kwa kweli na haipendezi, especially kwa mwanaume ukiwa na wivu kama wa kidada si jambo zuri pia. Umeshaelewa eh? Haipendezi mwanaume kuwa na wivu unaofanana na dada zetu. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Elimu kwa ufupi kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii.
Ni vibaya sana, yani umeona kitu hakina uhakika, haujui kimetoka wapi, hakiko confirmed, aliyekuletea naye hawezi kukiconfirm. Na ndio maana umeona kwa nini wameenda kushare kwenye account ya Kunjunga, si ndio? Na namtafuta bado aliyetengeneza ile account, itampata tu taratibu sana. Na mimi ambacho nimeamua na nimeongea na watu wa cyber kwamba ile track ya ile itakwenda taratibu, hata ikiwa miaka 7 yule ameshasahau, tamkamata tu, kwa sababu yeye itasajiliwa na namba, itasajiliwa na email, tutaangalia function ya email, tutaangalia ile namba ya simu. Siku itafika tu na mimi nitakuja kuambia nyinyi mkiwa mmesahau bana, yule mwenye ile account ile nani ni huyo hapa, kwa sababu huyo si ndio chanzo. Sasa kwa wale waliomtuma, kwa sababu huyu namchukulia kama ni mbwa wao, wale wenye mbwa ndio sasa watapambana kumuokoa mbwa wao akiwa katika hali mbaya, kumletea chakula au kumletea maji ya kuoga.
Kituo kinachofuata kwa Simba SC ni Stellenbosch, Afrika Kusini. Mechi ya kwanza ni siku 10 tu kuanzia leo, tarehe 20 na 27 mchezo wa marejeano. Simba nini ambacho wanapaswa kufanya kwa kuangalia follow up ya hatua ya makundi Na hatua ya robo fainali ili kuweza kufikia lengo la kufika fainali?
Level ya kwanza ya Simba ni concentration. Mfano jana unaona walitaka wanitumie mimi niwe sehemu ya kuwafanya distraction kwa Simba. Na ndio maana uliona mimi nikanyamaza kabisa, sikutaka na mimi kuwapa ile ya time ili kufanya wao kufikia lengo la ile distraction. Kwa Simba kwa wao ni vizuri sana wakaendelea kufocus. Haya mambo ya pembeni yasiyo yahusu wakaachana nayo kabisa. Lakini niwape onyo kama nilivyowapa onyo mwanzo kutoka kwa Al Masry. Stellenbosch tena sio timu ya mchezo. Kumtoa au kumvua ubingwa Zamalek, si ndio? Sio jambo la utani utani. Na ulikuwa ukiangalia ingekuwa nusu fainali ni Simba na timu za kaskazini, sawa, lakini sasa hivi ni Simba na timu ya kusini, timu ambayo haikutegemewa kabisa, ina kiwango bora, ina malezi bora, ni timu bora. Kumtoa Zamalek nyumbani kwao, wameingia kwenye ile rekodi walioifanya Simba na kumvua ubingwa pia. Simba sasa zinakutana timu ambazo ziliwahi kumvua ubingwa Zamalek. Simba alimvua ubingwa wa Afrika kwa maana ya klabu bingwa ambayo ni Champions League, na akiwa Zamalek ndio timu bora Afrika. Sasa hivi hawa Stellenbosch pia wamemvua ubingwa. Kwa hiyo Simba ndio maana unaona hata hivyo wanakuja kuanzia nyumbani. Stellenbosch kwenye level ya hii michuano hawana uwezo wa kuanzia nyumbani, yani kuja kumalizia nyumbani, lakini kwa sababu wamemvua ubingwa Zamalek kwenye ile pot, unajua inakuwa imeshapangwa kwa sababu kuna bingwa, wanapata advantage hiyo ya kumtoa Zamalek. Hawa sio watu wepesi, hawa sio watu wa mchezo, na Simba wanapaswa wajipange. Na kama tulivyosema, Simba wamekuwa wakikosea sana kwenye mechi ya kwanza, wana struggle sana kwenye mechi ya pili. Kwa maana yake watapokutana na Stellenbosch hapa, maana yake biashara inatakiwa iishie hapa. Kule hiyo ni mapambano ya kwenda kumalizia, lakini kama biashara ikiwa ngumu hapa, wakitaka kwenda kumalizia kule, hii haitokei kila wakati kama ambavyo umeona Stellenbosch wamekwenda kumalizia kule. Sio jambo dogo. Kwa hiyo wajipange, waamini wanakutana na timu ngumu sana. Simba sasa hivi ukiachana na rekodi hiyo ya kwamba wameweza kuingia nusu fainali tatu za mashindano matatu ya yoyo chini ya CAF kwa miaka tofauti. Simba wana kitu kimoja wamekifanya kwenye hatua hii mpaka wanakwenda kuingia nusu fainali. Kama watavuka kwenda nusu fainali, wataingia fainali, maanake Simba watakuwa wanakwenda kukutana na timu ya mwisho ya kaskazini. Kama wakiitoa, maanake watakuwa wafalme wa kaskazini. Kwa nini? Wametoa timu ya Egypt, wametoa timu ya Libya, kwa maana walipokutana wamepiga timu ya Libya, wamepiga timu ya Tunisia, wamepiga timu ya Algeria, wamepiga timu ya Egypt. Sehemu ambako Simba hawajapita msimu huu kwenye michuano ni Morocco tu. Kwa hiyo ukiwauliza watu wote wa kaskazini wanakuambia watu ndio wenyewe. Sawa. Sasa wanakwenda kukutana na timu ya kusini. Wakiivuka hii ya kusini ikatokea labda wanakutana na mfano na Berkane, maana yake sasa watakuwa ni mziki mwingine wa kaskazini ambao wanaopaswa kuuvuka. Kama wakachukua ubingwa labda wakiifunga Berkane, basi Simba mtawapa ubingwa na kuwaita hawa ndio vigogo au hawa ndio wababe wa kaskazini mwa Afrika. Na hii Simba inawasaidia sana kujitangaza kaskazini mwa Afrika. Yes.
Leo kuna Dar es Salaam Derby, Young Africans, Azam dhidi ya Young Africans Chamazi pale. Unadhani utakuwa ni mchezo namna gani ikiwa Yanga anajitafuta tafuta kwenda kumalizia alama zake za kutafuta ubingwa? Rudi nyuma.
Okay. Basi sasa.